Hii hapa ni historia nyingine ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiweka, kiukweli haijawahi kutokea. Lakini moja kati ya story ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni ile ambayo inamhusu Harmonize Konde Boy ambaye ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na watu wakapigia mstari na kusema kwamba Harmonize ameweza kumtumia ujumbe mzito Diamond Platnumz Simba. Lakini kabla hatujaenda kwenye ujumbe ambao ameweza kuposti Harmonize, kiukweli inakuwa sio vizuri zaidi ukipita hapa bila kutizama hiki kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz Simba Chibu Dangote. Tizama kwa umakini zaidi, alafu then nitakusogezea ujumbe ambao ameweza kudondosha Harmonize, alafu wewe mwenyewe utakuwa na majibu ambayo yatakuwa ni sahihi kwangu na kwa mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki.
Wanaimba na Kigoma. Basi chanike. Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana watashika tutuba. Dangote babala, Simba babala, Modi babala, Chibu babala, Kigoma babala, Ujiji babala. Tunaruka sasa. Niliomba sauti mziki nisikie. Lema, akija salama. Mwambie ngoma, heshima. Amefasi msema. Amebaki na salama tu. Tuliza kichwa tu. Tuliza kichwa. Tuliza kama maji. Kubaki baki baki. Tunaachana. Akisomoki. Tunaanasa. Kipanda na ili shati la vua. Kipanda na ili bukta la vua. Mama la vua. Mama la vua. Mimi napiga yote. Mama anapiga yote. Mama anapiga yote. Mama anapiga yote. Mama anapiga yote. Kigoma anapiga yote. Kigoma. Kama kweli mnampenda mtoto wenu, tuweke mikono miwili juu nione. Weka mikono miwili juu nione. Alafu shusha chini, pandisha juu. Shusha chini, pandisha juu. Shusha chini, pandisha juu. Shusha chini, eka juu tena. Alafu eka juu ili mikono miwili. Atupeleke magharibi, mashariki, magharibi, mashariki, magharibi, mashariki, magharibi, mashariki, magharibi. Niombe kitu Kigoma. Japo ndo kwanza nimefika station hiyo, inaonekana Kigoma imependeza sana. Tuna Kigoma ya sasa, kuna Kigoma ya leo. Tazama jiji ya sasa, Kasulu ya leo. Sasa niombe kitu kimoja Kigoma. Tumeendelea, tunaendelea. Kama tumeendelea nataka tujipigie makofi, tuweke mikono miwili juu. Ndio tunaambia nitawafundisha tunafanyaje. Alafu tunahesabu makofi tupige mashine. Moja. Niombe kitu Kigoma. Nataka nimlete kwenu mtu mmoja ambaye yeye amesababisha sisi tuweze kuja na treni mpaka tufike Kigoma. Kiongozi ambaye aliniambia Diamond, kama unataka kwenda Kigoma na treni, mtahakikisha unafika salama, mtahakikisha banabewa, tunafanya vitu amazing, watu wajue kama ukienda Kigoma na treni unaenda kwa burudani. Baba, mkaribishe mkuu.
Kadogo sana.
Kigoma oye! Mnamkubali Simba? Piga kelele! Jamani, sisi tumefanya kazi yetu ambayo tumetumwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kazi tuliyoletea kijana wenu hapa ni kazi ya utumishi kwetu. Najua mnamtaka Simba zaidi hapa, lakini tarehe 31 mambo na Simba, nakushukuru sana, nakushukuru sana sana mdogo wangu. Karibu bwana, uendelee na vijana hapa, nakusubiria. Asante sana.
Nakushukuru sana sana mkuu, shukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu ametuwekea miundombinu mizuri ya kupiga kura Simba kwetu. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Kigoma, mimi naona nishuke hapo chini hapo. Zuka ukipanda chini inashuka, zuka ukipanda na hapo chini inashuka. Jamani inashuka, jamani inaruka, jamani inaruka, itavunjika.
So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Makonde Harmonize ameweza kutangaza na yeye vita nyingine kwa Diamond Platnumz. Watu wamepigia mstari kabisa, as I told you kwamba sasa hivi kumekuwa kuna upinzani mkubwa sana. Harmonize ameenda kufanya show Mombasa, lakini baada ya Mombasa, siku ambayo Diamond Platnumz atafanya show yake Kigoma ya kutimiza miaka 10, Harmonize na yeye atafanya show yake Mtwara ambaye ni nyumbani pia. Diamond Platnumz karudi nyumbani, lakini Harmonize naye kaamua kurudi nyumbani kwao Mtwara, Tandahimba. So anataka kuonyesha ni nani ambaye atakuwa zaidi yake, kitu ambacho watu wameanza kusema Harmonize anaweza akafunikwa na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz tayari imeonekana wazi ni mchizi ambaye amefanya poa sana, mchizi ambaye amejaza kinomanoma, yani mapokezi yake tu imekuwa ni kama show ambayo inatakiwa kufanyika siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 2019. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwataarifu watu ambao wanamfuatilia, watu ambao ni mashabiki zake ambao wako Tandahimba waweze kujitokeza kwa wingi siku ambayo atadondoka pale. Ni siku ya tarehe 31 ambayo atadondoka na ndege yake kutoka Mombasa na maeneo tofauti ambayo ameenda kupiga show. Then atapokelewa na yeye kama Diamond Platnumz? Hilo ndo swali ambalo watu wengi wanajiuliza, lakini kitu ambacho kimeonekana wazi ni kwamba sasa hivi Harmonize amekuwa kidogo ana nguvu kubwa sana ambayo inaumiza watu kichwa, inamuumiza Diamond Platnumz, huenda hata na crew yake ambayo amekuwa akifanyia kazi inaumiza sana. So Harmonize ameweza kutangaza hiyo vita na inaonyesha wazi kwamba anajibu mapigo ya Diamond Platnumz, anajibu kile ambacho huenda watu wanaamini kwamba yeye hawezi kukifanya, lakini kwa upande wake kabisa anaona anaweza kukifanya. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimfanya Harmonize trend ni the way ambavyo amekuwa akiufanya muziki wake. Amekuwa anataka kuwa tofauti sana na wasanii wengine, na ndicho kitu ambacho kinamfanya azidi kufuatiliwa zaidi. Amekuwa ni mwanamuziki ambaye hana skendo, hana vitu vingi sana ambavyo unaweza ukamtafuta ukampata. So ni kitu ambacho kimeendelea kuwa na upinzani mkubwa na mashabiki wengi sana wamekuwa wakifuatilia hii hapa issue ambayo inakuwa inazungumziwa kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, nani ni mkali, nani anafanya vizuri, nani ataipeperusha bendera ya Tanzania, ingawa hatua ambazo amezipiga Diamond Platnumz ni hatua ndefu sana kwa Harmonize kuzifikia. Inamhitaji afanye kazi kwa bidii, afanye kazi nyingi sana ili aweze kufika ile hatua ambayo ameweza kuifanya Diamond Platnumz. So ni moja kati ya story, ni moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa wanatamani kufahamu Harmonize amefanya nini. Harmonize ameweza kutangaza tu tangazo kubwa, bango kubwa kwamba siku ya tarehe 31 atatua pale Tandahimba na helicopter, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakisema da, kwa hapo tu unaweza ukapokelewa na watu wengi sana, lakini Diamond Platnumz, he is still your father, remember that. Hizo ni moja kati ya comment ambazo zimekuwa zikitolewa na mashabiki, na mashabiki wamekuwa wakizungumza katika nyanja tofauti tofauti kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kuweza kujitoa kwenye record label WCB na mambo mengine mengi ambayo yamekuwa yakizungumziwa sana, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize atafanya show siku moja pamoja na Diamond Platnumz. Yani Diamond Platnumz akiwa anafanya Kigoma, Harmonize naye atakinukisha kule Tandahimba, Mtwara. So nani unachagua kwenda kwa nani? Kwa Diamond, kwa Harmonize? Kuna wengine tunasikia wamefunga safari ili kuwahi Kigoma, na kiukweli Kigoma watu ni wengi sana. Kwa mimi ambaye nimeweza kuhudhuria mapokezi ya Diamond Platnumz, for real ameweza kujaza, yani kila kituo ambacho alikuwa akipita watu wanampokea kwa nguvu, kwa shangwe na vigeregere, ndelemo na vifijo. Unaona kabisa da, huyu jamaa anapendwa na watu wengi sana, watu wanamfuatilia, watu wanakimbiza treni, watu wanasimamisha treni ili tu kuweza kumuona Diamond Platnumz, wanapiga kelele, wanafanyaje. So ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana 2019, lakini sasa tuone tena 2020 Diamond Platnumz atakuja na vitu gani. Ni moja kati ya story ambayo imekuwa ikitrend sana kuhusiana na mchizi Chibu Simba Che Guevara ambaye ana majina yoyote ambayo nimeshakwambia, na yeye sasa anazidi kuonyesha kwamba kweli mimi ni Simba, na mapokezi yake kama ulivyoyaona kwenye clip ambayo nimekusogezea hapo, shangwe ambalo umeliona ni shangwe halisi, ni shangwe ambalo halijaeditiwa. Watu wengi wanajua kwamba umeedit, na siku ya tarehe 31 atafanya kwenye uwanja wa Tanganyika. Kiukweli da, Diamond Platnumz he is still the best. So unaweza ukaendelea kutufuatilia hapo kwa sababu story zote na update zote sisi tunakusogezea kila siku, lakini pia ukitani notification baada ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu utakuwa mjanja zaidi wa kupata update. As I told you, my name is JS and Bongo Touch is my family.